قوله ثم يرفع يديه كرفعه الأول بعد فراغه من القراءة, kisha atainua mikono yake kama alivyoinua mwanzo baada ya kumaliza kusoma. Wa baada an yathbuta qalilan, baada ya kuthubutu kidogo, hatta yarji'a ilayhi nafasuhu, mpaka zile pumzi zake zirejee. Wala yasilu qira'atahu bitakbiri ruku, hataunganisha kusoma kwake na takbira ya kurukuu, hataunganisha qiraa na ile takbira ya kurukuu. Akimaliza qiraa atanyamaza kidogo ili pumzi zake zirudi, halafu ndiyo ataleta takbira ya kurukuu. Fayukabbiru wa yadh'u yadayhi mufarrajatay al-asabi' ala rukbatayhi mulaqiman kulla yadin rukbah. Ataleta takbir na ataweka mikono yake hali ya kutawanywa vidole juu ya magoti yake, hali ya kuvalishwa kila mkono yulaqimu rukbah, auvalishe goti lake, kila mkono auvalishe goti lake. Wayamuddu dhahrahu mustawiyan, na atanyoosha mgongo wake hali ya kuwa sawasawa. Hii ni rukuu. Rukuu, mtu akirukuu kila mkono anauvalisha kwenye goti na vidole vinakuwa ni mufarrajatain, vyenye kupanuliwa, asivikunje vidole wakati wa kurukuu na kushika magoti, anapanua vidole vyake, kila mkono anauvisha na goti lake, halafu ananyoosha mgongo wake sawa kwa sawa. Wayaj'alu ra'sahu hiyalahu la yarfa'uhu wala yakhfadhuhu, atajalia kichwa chake mukabala wa mgongo wake, hainui kichwa wala hakiinamishi wakati wa kurukuu. Wayaj'alu ra'sahu hiyalahu la yarfa'uhu wala yukhfidhuhu, atajalia kichwa chake mukabala wa mgongo wake, sawa sawa na mgongo wake, hata kiinua kichwa wala hata kiinamisha. Wakati wa rukuu kichwa hakiinuliwi wala hakiinamishwi, mtu akaangalia chini, mtu akaangalia chini yake, labda kuangalia miguu au aangalia soksi zake, hapana. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, wayujafi mirfaqaihi an jambaihi, ataweka mbali visukusuku vyake na mbavu zake. Hii ni wakati wa rukuu. Kadhalika sujud, ataweka mbali visukusuku vyake na mbavu zake wakati wa kurukuu, hata gandamiza visukusuku na mbavu zake. Lihadithi ya Abi Humaid, kwa hadithi ya Abi Humaid. Wayaqulu fi ruku'ihi subhana rabbiyal azim, atasema katika rukuu yake subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal azim wa bihamdihi au subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli. Adhkar nyingi zimekuja za rukuu. Lihadithi Hudhaifa rawahu Muslim, kwa hadithi ya Hudhaifa aliyoipokea Imamu Muslim. Wa adna alkamali thalath, uchache wa ukamilifu wa hizo tasbihati rukuu ni mara tatu. Wa adna alkamali thalath, uchache wa ukamilifu wa tasbihi za rukuu ni mara tatu. Na mara moja tu ndiyo ya lazima, mara moja tu ndiyo ya lazima, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii ni sunna, lakini ni lazima mara moja. Hii ni katika wajibati za sala, ni katika wajibati za sala. Tasbihati rukuu, tasbihati sujud ni katika wajibati, mtu akiwacha yasjudu lisahwi. Wa adna alkamali thalathun, uchache wa ukamilifu ni mara tatu kusema hiyo subhana rabbiyal azim. Wa a'lahu fi haqqi al-imami ashrun, na juu yake katika haki ya imamu ni mara 10. Juu yake ni mara 10 tu, asizidishe hapo. Wakadhalika hukmu subhana rabbiyal a'la fi sujud, na ni hivyo hivyo hukumu ya subhana rabbiyal a'la katika sujud ni hivyo hivyo. Adna al-kamali thalath, wajibu mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tano, mpaka mara 10 ni sunna.
Wala yaqra'u fi rukui was-sujudi linahyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an dhalik, hatasoma Qur'ani mwenye kuswali, hatasoma Qur'ani katika rukuu na katika sujud kwa makatazo ya Mtume sallam ya jambo hilo. Mtume amekataza mtu kusoma Qur'ani katika rukuu, amekataza kusoma Qur'ani katika sujud, isipokuwa dua. Dua zilizo katika Qur'ani yajuzu fi sujud, katika sujud, si katika rukuu. Dua zilizo katika Qur'ani yajuzu kuziomba, lakini katika kusujudu, sio katika kurukuu kama itakavyokuja huko mbele. وبعد انتهاء القراءة يقول الشيخ العباد حفظه الله: وبعد انتهاء القراءة وقبل التكبير للركوع يسكت قدر ما يتراد إليه نفسه. Asema baada ya kumaliza kusoma Qur'ani na kabla ya takbira kwa ajili ya kurukuu, atanyamaza mwenye kuswali kiasi cha kurudisha pumzi zake. Baada ya kumaliza suratul Fatiha kisha akasoma sura nyingine, baada ya kumaliza ile sura nyingine ananyamaza pale mwenye kuswali kabla ya kurukuu, halafu ndio anarukuu. Lialla yasila takbira birrukuu, ili asije akaunganisha bilqiraa, asije akaunganisha takbira ya kurukuu na ile kusoma Qur'ani. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar, arukuu. Sio innahu kana tawwaba, Allahu akbar. Hapo itakuwa umeunganisha, umeifanya kama hii takbira ni katika suratul Nasr. Hasa mtu anatakiwa anyamaze kidogo mwisho wa sura au mwisho wa aya aliyofikia kidogo, halafu ndiyo arukuu. Thaniyan, thumma yarfa'u yadayhi ala hay'ati raf'ihima 'inda takbirati al-ihram, kisha atainua mikono yake kwa sifa ile ya kuinua wakati wa takbiratul ihram, vile vile sifa ile ile ya kupeleka aidha mukabala wa mabega au masikio yake. Wayahwi ila rukui mukabbiran, na atashuka kwa ajili ya kurukuu hali ya kuleta takbir, Allahu akbar. Fayadha'u yadayhi ala rukbatayhi, ataweka mikono yake juu ya magoti yake. Wayaj'alu dhahrahu mustawiyan ma'a ra'sihi, atajalia mgongo wake ni sawa kwa sawa na kichwa chake. Anaporukuu ule mgongo unakuwa sawa sawa na kichwa. Mujafiyan yadaihi an jambaihi, hali ya kuweka mbali mikono yake na mbavu zake. Mgongo unakuwa sawa sawa na kichwa, ina maana hainui kichwa wala hakiinamishi, ili kiwe sawa sawa na mgongo wake. Na kuna makosa baadhi ya wenye kuswali kuinamisha. Mara nyingi katika baadhi ya wenye kuswali wakati wa rukuu vichwa wanaviinamisha. Mtu anaangalia soksi zake, hii soksi iko safi, sijui na nini. Sasa sio hivyo, mtu anaangalia mahallu sujud. Ukiangalia pale mahali pa kusujudia ndipo kichwa kinakuwa sawa sawa na mgongo. Qala li hadithi Abi Humaid wa fihi fa idha raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi thumma hasara dhahrahu, atarukuu na kumakinisha mikono yake katika magoti yake, kisha atanyoosha ule mgongo wake. Rawahu al-Bukhari. Wa hadithuhu inda Abi Daud bi isnadin sahih wa fihi thumma raka'a fawadaa yadayhi ala rukbatayhi kaannahu qabidun alayhima, kisha Mtume akarukuu akaweka mikono yake juu ya magoti yake kama mwenye kuyashika yale magoti. Wakati wa kurukuu kama mwenye kuyashika yale magoti, si kuweka tu mikono, ni kushika yale magoti. Wawattara yadaihi fatajafa an jambaihi, alafu mikono yake ile akaipanua ikawa mbali na mbavu zake wakati wa kurukuu. Na hii ni ikiwa mtu anasali peke yake au imamu, lakini kama kuna safu wenzako huku huwezi ukapanua hivi mikono wakati wa kurukuu au kusujudu, kidogo utairudisha hivi. Almuhimu usigandamize na mbavu. Qala wa maana wattara yadayhi ay ja'alahuma kalwitri au kalwatar, atajalia mikono yake kama hiyo watar, ule uta ule wa upinde. Walihadithi Aisha wafihi wa kana idha raka'a Lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibuhu, alikuwa mtume akirukuu hainamishi kichwa chake wala hakiinui, walakin baina dhalik, lakini baina ya kuinamisha na baina ya kukiinua hicho kichwa ili kiwe sawa sawa na mgongo. Hii ni wakati wa kurukuu. Rawahu Muslim. Thalithan qawlu subhana rabbiyal azim fi ruku'i, rawahu Muslim, ameipokea hiyo Muslim fi sahihihi an Hudhayfa radhiyallahu anhu. وقال الترمذي بعد ذكر حديث عبد الله بن مسعود بإسناد ضعيف فيه قول سبحان ربي العظيم ثلاث مرات. ذكر يكركو سبحان ربي العظيم مرتات. قال والعمل على هذا عند أهل العلم. الإمام الترمذي أسمى والعمل على هذا عند أهل العلم، matumizi yako kwa hili kwa ahlul ilmi, yastahibuna alla yanqusa ar-rajulu fi ar-ruku'i was-sujudi min thalathi tasbihat. Maulama wanaona ni sunna kutopunguza mtu katika takbiri ya rukuu na sujudu, asipunguze chini ya mara tatu, pamoja na kwamba wajibu ni mara moja, lakini sunna ni mara tatu na kuendelea, asipunguze chini ya mara tatu. Waruya an Ibn Mubarak annahu qala ustuhibba lilimami an yusabbiha khamsa tasbihat likay yudrika man khalfahu thalatha tasbihat. Ni sunna kwa imamu alete tasbih mara tano ili wadiriki walio nyuma yake mara tatu. Ustuhibba lilimami an yusabbiha khamsa tasbihat likay yudrika man khalfahu thalatha tasbihat. Ni sunna kwa imamu alete tasbih mara tano ili walio nyuma yake wadiriki mara tatu, sababu akisoma mara tatu wale maamuma hawatapata mara tatu hizi. Imamu ikiwa atafuata hizi hizi mara tatu, wale wa nyuma maamuma hawatapata mara tatu, watapata chini ya mara tatu. Lakini akiongezea mpaka mara tano, hao wa nyuma ndipo watapata hizo mara tatu. Wahakadha qala Ishaq ibn Ibrahim wa fi sunan Abi Daud bi isnadin fihi dha'fun an Sa'id ibn Jubair an Anas qala ma sallaytu wara'a ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashbaha salatan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadha alfata, yani Umar ibn Abdul Aziz. Sijasali nyuma yoyote baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ambaye anafanana sana na sala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuliko kijana huyu. Anamkusudia Umar ibn Abdul Aziz. Qala fahazzazna fi ruku'ihi 10 tasbihatin wa fi sujudihi 10 tasbihatin, yani tukafuata katika rukuu yake tasbihi 10. Alisoma tasbihi 10 za rukuu na katika sujudi yake tasbihi 10. Ndo akasifiwa kwamba sala yake ni ashbaha bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi imamu akifanya tasbih 10, sidhani kama swala ya pili watu watakuja hapa. Kuna bwana mmoja aliniambia kule Masjid Mulla, kule Masjid Mulla wasoma nini wakirukuu? Mbona imamu arukuu sana? Eti dakika 5 nzima imamu akarukuu. Wala sivyo, sio kweli. Sio kweli. Ni hizi tasbih 5 anazisoma imamu ili maamuma wapate 3. Sasa yule bwana anasema kule Mulla bwana kumezidi bwana. Si kuzidi. Wa mimma kana yaquluhu sallallahu alayhi wasallam fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Hii ni tasbihi ya rukuu na pia tasbihi ya sujudu. Na Mtume alisema sana hii baada ya kushuka suratun Nasr, aya Allah subhanahu wa ta'ala, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Iliposhuka aya hii, Mtume akawa anakithirisha dhikri hii katika rukuu na sujudu, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Wala sio ndefu, mtu dakika 2 tu anaweza akahifadhi hii Akaisoma, kwa sababu Mtume alikithirisha baada ya kushuka aya hii. Kwa hiyo ni sunna kukithirisha hii kuliko ile subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh, pia ni dhikri ya rukuu na sujudi. Subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Mtu anatakiwa abadilishe badilishe, kila sala asoma tasbihi nyingine, kila sala tasbihi nyingine, sio kuzichanganya. Rukuu moja ukichanganya hizi zote, hapana, sio sunna. Rukuu moja useme moja katika tasbihi hizi, rukuu nyingine useme nyingine, swala nyingine unasema nyingine, sio kuchanganya hizi katika rukuu moja, hiyo si sunna. Lakini ya kuacha ile ile subhana rabbiyal azim tangu utoto umehifadhi hiyo mpaka una miaka 50 ni hiyo hiyo. Na hizi nyingine nazo wala si ngumu, unaona, sio ngumu. Kwa hiyo tuhifadhini hizi kidogo tu, subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, kwisha. Rabi'an, hadithu nahihi sallallahu alayhi wasallam anil qiraa fi ruku'i was-sujud, rawahu Muslimun fi sahihihi. Hadithi ya makatazo ya Mtume SAW sallam kusoma Qur'ani katika rukuu na sujudu. Hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim fi sahihihi an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi 1074. Mtume amekataza kusoma Qur'ani katika rukuu na sujud. Wafihi, katika hadithi hiyo, ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajidan, fahamuni mimi nimekatazwa kusoma Qur'ani hali ya kurukuu au kusujudu. Wakati wa kurukuu au kusujudu nimekatazwa kusoma Qur'ani. Wa amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabb azza wa jalla, ama rukuu muadhimisheni Allah azza wa jalla, ndio hiyo subhana rabbiyal azim, muadhimisheni Allah subhanahu wa ta'ala katika rukuu. Subhana rabbiyal azim, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Hadha ta'dhim, ni kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a faqaminun an yustajaba lakum, ama sujudu jitahidini katika dua, faqaminun ni hakika kukubaliwa dua zenu katika sujudu. Wa amma sujudu, ama sujudu, fajtahidu fi du'a, jitahidini katika dua baada ya tasbih. Baada ya hii tasbih moja katika hizi, baada ya tasbih dua ni sunna katika kusujudu. Baada ya tasbih halafu ulete dua. Faqaminun an yustajaba lakum, ni hakika kukubaliwa dua yenu, dua zenu wakati wa kusujudu. Sababu mtu anaposujudu ameweka kiungo chake kitukufu. Kiungo kitukufu katika mwili ni uso. Kiungo kitukufu katika mwili ni uso. Kwa unaposujudu ni kwamba umeweka kiungo chako kitukufu kwa ajili ya Allah, umekiweka chini, unamsujudia Allah, unamdhalilikia Allah. Kwa hiyo pale ni mahali muwafaka pazuri sana pa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala unayoyataka. Kama amesema Mtume sallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mahali ambapo mtu anakuwa karibu sana na Allah ni katika sujud. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a, kithirisheni dua katika sujud. Ni mahali pazuri. Qaminun faqaminun an yustajaba, ni hakika kukubaliwa dua zenu. Lakini dua ziwe za Kiarabu, Dua ziwe za Kiarabu, si dua za Kichina wala za Kijapani wala za Kiswahili, ni dua za Kiarabu. Sala nzima imekuja kwa Kiarabu, sala nzima. Na hii ni ikiwa mtu anaweza kusoma dua ya Kiarabu. Kama mtu anaweza kusoma dua ya Kiarabu yoyote, baada ya tasbih analeta dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni dua kubwa, Mtume alikuwa akikithirisha dua hii, dua ambayo ni jami shamil, imekusanya mambo mengi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ni dua ambayo Mtume alikuwa akiisema sana. Kwa ni sunna baada ya sujudu mtu kuleta dua yoyote anayeweza, dua ya Kiarabu. Kama mtu hajui sasa dua ya Kiarabu yoyote, hata Rabbana atina fid dunya pia hajui, Mtu labda amesilimu jana, hapo sasa atasoma dua kwa lugha yoyote kama wanaosema maulama. Kama mtu hajajua dua yoyote, hajahifadhi dua yoyote ya Kiarabu, hapo sasa atasoma kwa lugha yake dua, wanasema hivyo maulama. Lakini ukijua dua yoyote kwa Kiarabu haitajuzu kwa lugha lingine, utabatilisha swala yako. Kwa ni mahali muwafaka pa dua. Qauluhu thumma yarfa'u ra'sahu wa yadayhi karafa'i al-awwal, kisha atainua mikono yake, kichwa chake baada ya sujud, kisha atainua mikono ya kichwa chake na mikono yake kama alivyoinua pale mwanzo. Qailan imamun wa munfaridun, hali ya kusema imamu na mwenye kusali peke yake, anasema samia Allahu liman hamida wujuban, kwa lazima. Akiinuka katika kurukuu anasema samia Allahu liman hamida wujuban, kwa lazima. Ni katika wajibati sala, ni katika wajibati sala hizi tasbihat na hii tasmi' samia Allahu liman hamida. Wa maana sami'a istajaba, maana sami'a istajaba, amezikubali Allah dua za mwenye kumsifu. Samia Allahu liman hamida, Allah amekubali dua za mwenye kumsifu. Idhan sami'a ay istajaba. Fa idha statamma qa'iman, akisha simama, yani akisha kuwa sawa hali ya kusimama, akikamilika hali ya kusimama, qala rabbana walakal hamdu. Sami Allahu liman hamida, ile ni wakati wa kuinuka. Hasemi sami Allahu liman hamida ashainuka. Sami Allahu liman hamida inasemwa pale akiinuka, sawa kwa sawa, sami Allahu liman hamida. Lakini baadhi ya maimamu ile sami Allahu liman hamida anasema wakati wa kusimama, anasimama alafu sami Allahu liman hamida. Sivyo, sivyo kabisa, sio sunna kabisa. Kwa hiyo sami Allahu liman hamida inasoma wakati wa kuinuka. Sisi tunajua kuinuka bwana, au mpaka tuonyeshe hapa? Hebu Salim muoneshe hiyo sami Allahu liman hamida yasemwa wapi? Hadha huwa, hii ndiyo sawa. Lakini kuinuka kwanza alafu sami Allahu liman hamida, hapana. Sababu kuna maamuma huku wanaweza wakaona wamempata imamu katika rukuu, kumbe hawajampata, ashainuka. Hapa panakosa hilo. Maamuma anaweza akarukuu akaona imamu kumbe yule imamu ashainuka, hajasema sami Allahu liman hamida. Maamuma aona ashaipata ile rakaa, kosa linatokea hapa. Kwa hiyo imamu, hususan imamu, aiseme hii wakati wa kuinuka, sio wakati wa kusimama. Kuna maamuma huko ataona wameona rakaa, kumbe hawajaipata rakaa. Fa idha statamma qa'iman qala rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Aendelee, hiyo ni sunna, ni sunna kuongezea hivyo. Rabbana walakal hamdu, hii ndiyo wajibu, lakini sunna kuongezea mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi, sifa za Allah zimejaa mbingu na zinajaa ardhi. Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, na ni kujaa kwa unachokitaka baada ya mbingu na ardhi, kitu kingine unachokitaka pia zinaweza zikajaa sifa za Allah. Wa inshaa, akitaka zada, ataendelea atazidisha ahla thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun allahumma la mani' au la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Mpaka hapa, hii yote ni dua inaletwa pale baada ya rabbana walakal hamdu. Mpaka hapa ni sunna kuileta, mpaka hapa ni sunna. Walahu an yaqula ghairaha mimma warad, yajuzu aseme dua nyingine isiyokuwa hiyo katika dua zilizokuja, yajuzu pia kusemwa hapo. Wa inshaa, akitaka, qala Allahumma rabbana lakal hamdu bila wawin, pale baada ya kusimama sawa sawa, baada ya samia Allahu liman hamida aseme Allahumma rabbana lakal hamdu badala ya Allahumma rabbana walakal hamdu. Zote ni riwaya sahiha. Liwurudihi min hadithi fi hadithi Abi Sa'id wa ghairihi, kwa kuja hiyo katika hadithi ya Abi Sa'id na mwingine. Idhan rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu. Fa in adraka al-ma'mumu al-imama fi hadha ar-ruku'i fahuwa mudrikun lirrak'a. Maamuma akimdiriki imamu katika hii rukuu, ndiyo maamuma huyo ameidiriki rakaa hiyo. Fa in adraka al-ma'mumu al-imama fi hadha ar-ruku'i fahuwa mudrikun lirrak'a. Maamuma akimdiriki imamu katika rukuu hii kabla hajainuka, fahuwa mudrikun lirrak'a, maamuma huyu ameidiriki rakaa hiyo. Lakini imamu akishainuka, akishakuwa anasema rabbana walakal hamdu, maamuma huyu hajaidiriki rakaa hii. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha rafa'a al-musalli min ar-ruku'i yarfa'u yadayhi karaf'ihima 'inda takbirati al-ihram. Akiinua mwenye kuswali kutoka katika rukuu anainua mikono yake. Akiinuka mwenye kuswali min ar-rukuu yarfa'u yadayhi, anainua mikono yake kama alivyoinua wakati wa takbiratul ihram, qailan, hali ya kusema sami'a Allahu liman hamida. Hakuna takbira hapa, hapa ni sami'a Allahu liman hamida. Idha kana imaman au munfaridan, akiwa ni imamu au mwenye kusali peke yake, ndio anasema hiyo sami'a Allahu liman hamida. Wa in kana ma'muman, akiwa ni maamuma, qala rabbana walakal hamdu wala yaqulu sami'a Allahu liman hamida. Akiwa ni maamuma atasema rabbana walakal hamdu, hatasema sami'a Allahu liman hamida, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Haya ni masala khilafia haya kwamba maamuma hatasema sami'a Allahu liman hamida. Baadhi ya maulama wanasema maamuma pia atasema sami'a Allahu liman hamida. Sheikh Albani anasema hivyo katika Sifatu Sala, akimnukuu al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Al-Umm. Al-Imamu Shafi'i anasema hata maamuma pia anasema hiyo sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. وفيه قوله وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. إمام wakisema سمع الله لمن حمده nyinyi semeni ربنا ولك الحمد. أخرجه البخاري عن أنس وأبي هريرة رضي الله عنهما فقد قال في الحديثين فقولوا ربنا ولك الحمد ولم يقل فقولوا سمع الله لمن حمده. Hii ndiyo hoja ya wanaosema kwamba maamuma hatasema samia Allahu liman hamida. Hoja yao ni hadithi hii. Mtume alisema faqulu rabbana walakal hamdu, Mtume hajasema faqulu samia Allahu liman hamida, semeni samia Allahu liman hamida, hajasema hivyo. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah hoja yake ni kwamba semeni rabbana walakal hamdu, na hiyo mlioisikia kwa imamu akisema samia Allahu liman hamida, hii hamjasikia ndiyo semeni, lakini ile mlioisikia kwa imamu samia Allahu liman hamida pia semeni na nyinyi wakati mnapoinuka katika rukuu. Wayaqulu kullu min al-imami wal-munfaridi ba'da samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, kila imamu, kila mmoja katika imamu na anayesali peke yake na maamuma, baada ya samia Allahu liman hamida anasema rabbana walakal hamdu. Wal aula qawlu Allahumma rabbana walakal hamdu biziyadati alwawi wallahumma. Asema aula ni kusema hiyo Allahumma rabbana walakal hamdu kwa ziada ya wau na pia Allahumma, kuliko kusema rabbana lakal hamdu. Aula ni kusema Allahumma rabbana walakal hamdu, lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu akhrajahu al-Bukhari. Walahu an yaqula Allahumma rabbana lakal hamdu biduni waw, pia yajuzu kusema Allahumma rabbana lakal hamdu bila waw, lihadithi Abi Huraira akhrajahu al-Bukhari. Au yaqula rabbana lakal hamdu biduni waw au biduni alwawi wallahumma, pia yajuzu kusema rabbana lakal hamdu bila ya wau na bila ya Allahumma, lihadithi Abi Sa'id rawahu Muslim. Idhan riwaya zote hizi ni sahiha, ziko katika sahihaini. ثانيا ورد في الذكر بعد الركوع ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Imekuja pia katika dhikri baada الركوع ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا Tayyiban mubarakan fihi. Imekuja hii pia kuongezea hivyo. Rawahu al-Bukhari an Rifa'at ibn Rafi' az-Zuraqi radiyallahu anhu wa rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun allahumma la mani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana't wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Kuendelea mpaka hapa ni sunna kuendelea mpaka hapa. Rawahu Muslim. Hususan mtu akiwa anasali peke yake, hususan mtu akiwa anasali peke yake aendelee mpaka hapa. Waljaddu alhadhu, waljaddu alhadhu ahla athanai walmajdi wa kulluna laka abdun allahumma la mani'a lima a'tait. E Mola wangu wa haki, hakuna mwenye kuzuia ulichokitoa, wala mu'tiya lima mana'at, wala hakuna mwenye kutoa ulichokizuia, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Sasa hapa anasema wal jaddu al hadhu, haimnufaishi mwenye bahati, hiyo bahati haimnufaishi mwenye nayo. Alhadhu ni bahati, utajiri pia unafanya, haumnufaishi mwenye utajiri, au utajiri haumnufaishi mwenye utajiri huo. Waljaddu alhadhu wa maana la yanfa'u sahiba alhadhi hadhuhu indak, mwenye hadhi, mwenye cheo, mwenye mali, cheo chake hakitamnufaisha kwako. Wala yanfa'u, la yanfa'u sahiba alhadhi hadhuhu indak wa inma yanfa'uhu al'amalu salih, kinachomnufaisha ni amali njema, sio huo utajiri na bahati yake. Liqaulihi ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu kwa Allah ni yule mchaji sana wenu, ndiye mtukufu kwa Allah. Thalithan, man adraka al-imama fi ruku'in min rak'ati as-salati fahuwa mudrikun tilka ar-rak'a allati adraka ruku'aha. Maamuma mwenye kumdiriki imamu katika rukuu yoyote katika rukuu za sala, huyo ameidiriki rakaa hiyo ambayo adraka ruku'aha, ameidiriki rakaa yake, rukuu yake. Man adraka al-imama fi ruku'in min rak'ati salah, mwenye kumdiriki imamu katika rukuu yoyote katika rukuu za sala, fahuwa mudrikun tilka rakaa allati adraka ruku'aha, maamuma huyo ni mwenye kuidiriki rakaa hiyo ambayo amediriki rukuu yake. Maamuma akimdiriki imamu amerukuu hajainuka, maamuma yule anaita takbiratul ihram kwanza, halafu anarukuu, hapo ameidiriki rakaa ile. Iwe ni rakaa ya mwanzo, iwe ni ya pili, iwe ni ya tatu, ikiwa atamdiriki imamu hajainuka, yule maamuma ameidiriki rakaa ile. Lakini akimdiriki ashainuka, hapo hata akirukuu yule maamuma bado hajadiriki rakaa hii. Lihadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu annahu intaha ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa raki'un faraka'a qabla an yasila ila as-saffi. Kwa hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu asema alifika kwa Mtume sallam wa huwa raki, wakati Mtume amerukuu ni imamu, faraka'a qabla an yasila ila safi. Huyu sahabi Abu Bakra akarukuu kabla ya kufika kwenye safu, akarukuu nyuma ya safu. Kwa nini? Ili adiriki rakaa ile, ili amdiriki Mtume hajainuka katika ile rukuu yake. Ndio faraka kabla safi, akarukuu nyuma ya safu. Fadhakara dhalika linnabii sallam au fadhukira dhalika linnabii sallam, akatajiwa hilo Mtume sallam. Aidha yeye mwenyewe alimwambia Mtume baada ya swala kwamba mimi nilifanya hivi, nilirukuu kabla sijafika kwenye safu ya wenzangu, nikarukuu nyuma peke yangu ili nidiriki rukuu yako. Mtume akamwambia zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah akuzidishie hirs, hiyo pupa lako la kufanya pupa kwa ajili ya kudiriki rakaa, Allah akuzidishie hirsi yako ya sala, wala ta'ud, wala usirudie. Sasa hii maulama wamekhtalifiana, wala ta'ud, usirudie.
Nini maana usirudie? Je, usirudie kufanya hivyo? La. Wasema maulama, si kwamba Mtume alimwambia usirudie kurukuu kabla safi. Hii ni sunna. Hii kurukuu kabla safi ili umdiriki ni mwenzako au umdiriki imamu ni sunna. Mtume hakumwambia hivyo. Mtume alimwambia usirudie kuchelewa huko, usirudie kuchelewa mpaka imamu asharukuu ndio wewe warukuu kabla safi. Mwenielewa? Hakumkataza kurukuu nyuma ya safu, alimkataza kuchelewa sala mpaka imamu asharukuu, wewe ndio waingia msikitini. Mwenielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni sunna hii, kwamba mtu amechelewa, imamu amerukuu, yeye hajafika kwenye safu, anaweza akarukuu peke yake, alafu akaingia kwenye safu vile vile, akaingia vile vile kuinama inama katika safu. Ndivyo alivyofanya huyu sahabi. Alirukuu peke yake, mbele yake kuna safu, sio? Halafu akaenda vile vile kuinama inama mpaka akafika kwenye safu, amerukuu vile vile kabla mtume hajainuka. Hii ni sunna. Ni sunna. Lakini sio mtu yuko kule mlangoni safu iko ya kwanza, sio hivyo. Mtu yuko kule mlangoni anaanza kurukuu mpaka huko safu ya kwanza, sio hivyo. Labda safu moja tu, safu moja tu nyuma yake warukuu, hakuna safu, alafu uenda kwenye safu ya kwanza. Lakini kuanzia kule uenda hivi mpaka wafika huku, sikufika huku wahema tena. La, sio hivyo. Ni iwe ni safu moja tu nyuma yako, halafu uenda vile kwa miguu yako vile vile kuinama. Hakadha.